Nikwambie, au kuumbwa kuwe maskini hakuna. Mtu yoyote aliyewekewa roho ya Bwana, aliwekewa wakati ngali tumboni, roho ya Mungu ikiingia ndani yake. Amina.
Amen.
Sawa. Alipewa ndoto. Amina. Ndoto zinatofautiana. Amina. Lakini alipewa ndoto, kila mmoja amepewa ndoto kwenye maisha yake. Ukiona ndoto yako auione, basi kuna adui alikuja kufanyaje? Kuleta uharibifu. Alikuja kuiba ndoto yako. Unaweza ukaishi kwenye maisha ambayo sio ya kwako, kweli kabisa. Kuishi kwenye maisha ambayo sio haki yako. Maana kuna adui alikuja usiku wa manane, akaja akapandikiza nini? Umaskini. Amina. Akapandikiza uharibifu. Ndio maana unajikuta unafanya kazi yako haileti matokeo mazuri. Kazi yako inaharibika. Maana kuna adui mchawi mmoja alijiingiza kwa siri, wewe bila kujua. Amekuroga, ameroga. Amina. Unashangaa ulikuwa mwaka huu labda ungekuwa eneo fulani kubwa, lakini leo unajitafuta mpaka sasa hii. Amina. Kwanza unatakiwa utambue mimi sio maskini. Usiangalie hali uliyokuwa nayo. Moyo wako unatakiwa ujue wewe ni nani. Ndoto zako ni zipi. Unapoomba kwanza unalenga nini? Unapoomba lenga kile unachokiona mbele yako. Unaona nini? Inawezekana ukawa huoni kitu. Usipoona kitu ukiomba maana yake hutopata kitu. Lakini unapoomba umelenga kwamba nalenga kwenda sehemu fulani, na haya maombi yanatakiwa nipeleke sehemu fulani, maana maombi ni nguvu. Amin. Utashangaa ile maombi yanakupeleka kwenye ile ndoto. Kwanza ujikubali mimi ni nani. Utembee ukijijua we ni nani. Amina wana Mungu. Usiombe roho ya umaskini, unaipiga roho unaipiga, lakini wewe mwenyewe bado unajiona ni maskini. Ni ngumu sana kutoka kwenye hilo shimo. Hilo gereza ni ngumu sana. Maana wewe bado unajiona kuwa dhaifu. Unatakiwa ujione wewe sio dhaifu. Ujione kwamba kuna mtu alichezea maisha yangu ndio maana niko hivi. Sasa natakiwa niondoke, nitoke kwenye hili eneo, niende kwenye eneo langu nililopangiwa na Mungu. Niende kwenye biashara yangu, kwenye ndoto unaoiona. Niende kwenye biashara yangu kubwa. Hiyo roho inayosababisha nikae hivi hivi naiteketeza. Kwa hiyo unakuwa unajua kabisa nateketeza chanzo kinachosababisha niendelee kukaa kwenye udhaifu. Hiki ndo nakiteketeza. Ndicho tunachopambana nacho kwenye ulimwengu wa roho. Kuteketeza vizuizi vinavyotuzuia tusiende kwenye mafanikio, kwenye baraka zetu. Roho ya umaskini ni kizuizi kimewekwa ndani yako ili usifanikiwe. Roho ya nini? Ya umaskini ni kizuizi. Wewe sio maskini, ila umewekewa kizuizi ili kikuzuie usiende kwenye baraka zako, usiende kwenye ndoto zako. Kwa hiyo unabaki kwenye ile hali ile ile ya kudumaa. Haukui kwenye mafanikio, unaendelea kudumaa. Ile roho ya kudumaa tunaita ni roho ya umaskini inayokufyonza. Sasa ukigundua kwamba kuna kitu kinachonifyonza ndani yangu kinachosababisha nisiende kwenye ndoto zangu, sawa, unaanza kukiua kile kitu, kuking'oa, kukiteketeza kwa nguvu ya Mungu. Ule ucheo unauteketeza. Hizo kamba zilizokushikilia za umaskini unaweza kuzivunja, maana unataka kutoka. Unatoka kwenye hilo eneo sasa unakwenda kwenye eneo lako ambalo Mungu alikusudia uende. Amina. Sema kila roho ya umaskini iliyonishikilia ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Iliyonishikilia naivunja kwa jina la Yesu, kwa damu.